Tarehe 29 Disemba mwaka jana, tasnia ya ngumi ilipata msiba baada ya bondia Hassan Mgaya kupoteza maisha ulingoni alipokuwa anapambana na bondia Paulo Elias. Sasa Hassani alipigwa TKO na kupelekea kupoteza maisha baada ya kile ambacho kimetokea pale. Sasa taarifa zikatoka kwamba bondia Hassan Mgaya malipo yake kwenye lile pambano ilikuwa ni shilingi 60,000 za Kitanzania. Wengi sana wamezungumza, lakini bondia Hassan Mwakinyo yeye pia ametia neno katika hili ambalo limetokea muda mfupi uliopita. Masaa kadhaa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hassan Mwakinyo aliweka picha yake, alafu kwenye caption akaandika, naomba nitoe pole zangu za dhati kwa familia ya aliyekuwa bondia marehemu Hassan aliyefariki kwa kupigwa ulingoni. Hii ni mara ya tatu sasa tunazika watu kwa vifo vya aina hiyo, na bado tukisimamia maslahi makubwa tunaonekana makunguru waoga kutaka hela nyingi. Leo kiasi cha malipo ya shilingi 60,000 ndio kimekatisha safari ya ndugu yetu, na wengine wanapigania mpaka magari used. Tunapaswa kuwa mifano kwa maslahi ya wengi. Binafsi mimi nasimama na promota wa hilo pambano ya kuwa yeye hana makosa, amelipa mabondia kulingana na uwezo wake. Mapromota wengi wakubwa hawathamini mabondia wadogo. Rai yangu kwa serikali ingetoa macho kupitia ngumi kuhakikisha kunapatikana wadhamini hata kwa faiti ndogo ndogo mitaani. Sidhani kama angelipwa 60,000, lakini pia hili liwe fundisho kwa mabondia wengine, na sasa waachane na ngumi za mkalinani. Ukifa haufi na unaowafurahisha, unakufa peke yako. Sasa hiki ndicho ambacho amekiandika bondia Hassan Mwakinyo baada ya kifo cha bondia Hassan Mgaya kupigwa TKO, na malipo yake ilitakiwa alipwe shilingi 60,000 za Kitanzania. Nimeona kwenye posti ya Hassan Mwakinyo mwingine akaandika serikali iweke kima cha chini cha malipo hata kwa boxers wadogo. Mwingine akaandika kuna siku atakuja kuelewa standard unayoiseti, keep on working hard. Kuna sisi tunaokuelewa unachofanya in and out of boxing ring. Mwingine akasema wanakuonaga unaringa, wataelewa sasa. Huyu kaandika well said kaka. So baadhi ya watu wamempongeza Hassan Mwakinyo kwa hiki ambacho amekiandika. Niambie mtazamo wako ni upi, unalipi la kusema kwa hiki ambacho amekiandika Mwakinyo, lakini pia kulingana na msiba wa bondia Hassan Mgaya.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.